Jambo watazamaji wa Kenya Diaspora Media. Of course, nimekuwa ambassador wa diaspora. Nimesema hii nitajitolea bila kulipwa. Nikipata mahali kuna mali safi nitakuwa nikikueleza. Leo hii nikaamua kuenda upande wa Kitengela. Of course, because of one of the senior men tunajua anaitwa CEO Mr. Wachiuri, the head of Optiven, akanieleza, "Jeremy, niko na project upande wa Kitengela." Nika decide kupitia the express highway. Well, from bypass mpaka Kitengela I used 9 minutes na ni kutoka Kitengela town kwenda mpaka kwa shamba hili inaitwa Happy Gardens, sio mbali vile. Kufika huku kuna university just next kwa KAG University, nikaingilia hapo. La kushangaza ni ya kwamba the neighbors ni watu wamejiweza. Nikapata moyo na nikasema nitafika kwa hili shamba ndio niweze kukueleza, ama we unaweza jinyakulia uwe neighbor wangu ama ujipatie kitu ambacho kitakusaidia hapo siku za usoni. Well, nilipofika hapa nikapata wameweka fence walivyosema, wameweka mabarabara walivyosema, wako na maji kama venye waliniahidi na pia wako na gate ya kifahari sana. Ningetaka ukae pale ndio tuweze kuzungumza na Faith Esther na Maggie na Jerusha ndio wanieleze ama kuna kitu kimebakia hapa, na kama kunacho, please take the advantage right now because hizi project kulingana na venye zinaenda Kitengela ni kama tunaitanga ni cosmopolitan hivyo wanasema, yani hapa kuna kabila zote zinaishi hapa. So it's a good place. Kama wewe ni Masai, Mjaluo, Mkikisii, Mjamaika, Muamerika, Mkenya, Mtanzania na uko na zile documents zinakustahili kupata ardhi hapa Kenya, this is a very nice place. Don't touch that dial. Tukiongea na hawa wadada watueleze nini wamebakisha upande wa Happy Gardens. Sasa mumenifanya nikuwe Optiven. Yani nimeoptivenika. Is that the right word? How are you, my friend?
Fine, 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 Jeremy.
Hey, long time.
Long time.
Hey, asante sana.
Welcome, welcome.
I think we were with you maybe around March.
Yes.
That, yeah, March.
Lakini March sikukuja hapa. I don't think I was here.
Haukufika huku kwa ground.
Ulifika kule kwingine? Gatanga Road.
Uko Gatanga Road. Huku nilikuwa last year.
Yes. Huku ni last year.
Hey, how are you?
We are fine.
Naona walembo na wa Optiven mnaendelea kurembeka.
Kabisa ndio hivyo.
Yes.
Na zile vitu tunauza pia zinarembeka.
Exactly.
Ehe.
Ukiona mumekaa hapa mwaka moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, I think you are good ladies.
Thank you.
We thank God.
Yes.
Thank you. Thank you, Jeremy.
We thank God.
Asante sana.
Yes.
Jerusha ameniambia, "Jeremy, lazima ufike Happy Gardens." Na nikasema sasa Jerusha akisema mimi ni nani?
Utakataa.
Nisiwezi kata.
Huwezi kataa.
Mpaka nifike hapa.
Na wewe ni Optiven.
Exactly.
Ehe.
Already mimi ni Optiven. By the way, kukubali kuvaa t-shirt ya kampuni mimi lazima ikuwe inagharimu mkono wa Mungu sana.
Yes.
It has taken, we thank God.
Exactly.
Yes.
Karibu
So I'm very proud of you. Last time I was here, actually it was just a bare land.
Yeah.
Yes.
I remember kama kuna watu waliona nikisema kuhusu saba ya shamba ya ama ni shamba la
Shambara.
Shamba.
shamba la shamba ya shamba la.
Shambara.
Shamba la, shamba la.
Haya, sauri yake sasa.
Na Mswahili uko pale.
Tunasema ni shamba ya Optiven hapo upande wa Happy Gardens. Well, before we go there, ningetaka niwape nafasi at least muwasalimie watazamaji wetu na muambie majina yenu na muambie tuko ndani.
Tuko ndani.
Tuanze hapo.
Ehe.
Hi viewers, majina langu ni Maggie Wambogo wa Optiven. Jina yangu ya social media ni Maggie Wambogo wa Optiven. Ukiingia tu usearch hiyo jina, jina langu litatokea. I'm a senior sales manager in Optiven Real Estate and today we are here to take you through this amazing project called Happy Gardens.
Perfect.
That's we are here and we are so much excited to have you, Jeremy.
Exactly. Asante sana.
Tunakupenda sana.
Mkubwa.
Thank you, boss.
Boss. Ehe.
Nashukuru sana na wasalimia wote watazamaji kutoka diaspora na hata hapa Kenya, na tunawakaribisha sana hapa Happy Gardens. Jina langu ni Faith Esther na nina furaha kuu sana tukiwa na Jeremy hapa na Maggie katika hili shamba la Happy Gardens. We are really really excited to come once again to Happy Gardens and I know there are great things that are about to be unleashed for you.
Exactly.
Yes, so Happy Gardens here, I'm a senior sales and marketing manager with the leading real estate company that is Optiven Limited, where we inspire possibilities.
Hapo sawa. Inspire possibilities.
Exactly, yes.
That is good. Inspire possibilities. Wa jameni.
Kabisa, kabisa.
Now, wacha tuongee kuhusu Happy Gardens. Mimi nimekuja leo hii, I made sure nimepita express. Inaitwa express?
Highway.
Highway.
Express Highway.
Wow.
Wow.
And niliingilia pale bypass. I actually used around 9 minutes.
Kufika hapa ndio niingie sasa Kitengela.
Wow.
Nikasema Yesu.
Haya, wow.
Yaani Nairobi imekuwa hivyo.
Life has become easy like that.
Nakwambia.
Wow.
Eh?
Sio kama siku ile tulikuwa tunatajua Kitengela, unasikia ni mahali pa vumbi, mbali sana huko kunaitwa namna gani?
Jam.
Huko dry land.
Unaanza safari jana ndio ufike leo.
I know exactly.
Lakini saa hii 9 minutes
Yes. Exactly.
Uko hapa.
you are uko Kitengela.
Express highway.
From, yeah, kutoka bypass na nika imagine sasa kutoka hapo kwenda Nairobi maybe add another 9 minutes. So from Nairobi to here to
Unaona?
It is less, it is about 15 minutes when you are using the express road.
Kitengela. Tuongee kuhusu sasa hii Happy Gardens.
Sasa mimi unaona venye umesema hivyo, kumaanisha mtu anaweza kuja hapa anunue property hapa Happy Gardens na anafanya kazi Nairobi
Nairobi.
Yes.
CBD.
Yeah.
Exactly.
Because ni rahisi sana with the express highway. Maisha imekuwa mnywe all the way.
Yes.
Yes.
Wow, I'm very happy because last time I was here mlikuwa mnaniambia tutaweka fence. Siku hiyo tutaweka gate. Sasa nimeiona ziko hapa.
Ziko hapa kabisa.
Tuambie zaidi ya hapa. Tuanze na yeye Magi. Magi, aki, yeah.
Magi.
Okay.
Magi na Faith. Tuanze na Magi.
Okay, sasa hii property wakati tulianza, wakati ulikuwa hapa, kama vile umesema, hakukuwa na fence na hakukuwa na gate.
Yes. Right.
Gate umeiona, it is a beautiful gate.
Yes.
It is manned 24/7. Ukiingia pale, somebody is there to salute you.
Salute.
And once you come in, you are assured, even when you start building, because we have done fencing all around, we have a caretaker who stays here on site 24/7. So you are assured of your security.
Right.
Even if, like now, Jeremy, wewe hauishi hapa Kenya, unaweza kuja ujenge na urudi US na uache nyumba yako ikiwa sawa.
Kabisa.
Once you start building, uanze kuleta materials. Hata uache umemwaga kokoto, umemwaga mawe, umeacha vitu zako, hakuna mtu ataguza.
Yes.
Their
Security tight.
Tight.
security is very tight, and it is not only during the day. We have trained people, trained guards. We don't call them soldiers, they are guards. When you're coming in, they salute you, and they also ask you which is your plot number.
Yeah.
Huwezi ingia tu kwa plot ya mtu yeyote.
Right.
You have to be coming to your plot, so you are sure that you are very safe, the family is safe. Hata wakati tuseme mtu anakuja anaenda kazini, ukiacha watoto, hata kama ni watoto wadogo, they can't exit that gate.
Wow.
They have to be very, very safe. That is why we are very intentional when it comes to security with OPTIVEN.
Right. Exactly.
Yes.
Na nikiingia pale kwa gate nimeona kuna gate mbili. Nimeona kuna moja hii, so this side now that we are in on left side, na kuna ile right side.
Yes.
Sasa huku ni
Right side. Hii ni court A na ile nyingine ni court B. So kuna hii gate ambayo unaona imekamilika, hii ni gate ya kuingia hapa court A.
Right.
So unaingia tu hapa na pia kuna the opposite side kuna ile gate ya kuingia court B. Hiyo ni ku differentiate to the two, it's the same property but ku differentiate tu, kuna wale wanaingia kule na wengine wanaingia huku.
Okay.
Ndio at least inakuwa rahisi.
Oh.
Unaona inakuwa rahisi.
So that means kuna properties pande ile na pia kuna zingine hapa.
Pande hii.
Na bei ni moja.
Kabisa.
Bei ni moja kabisa cause yote ni Happy Gardens.
Oh.
Yote ni Happy Gardens ila tu kuna kuingilia huko na mwingine anaingia hii side.
Unajua kuna mtu anaweza sema mimi nataka side ile ya B sababu ninaona nyuma yangu kuna manyumba ya ghorofa ile tunaonaga kule Florida.
Yes.
Tunaiona vile pale imejipanga. Na mwingine anasema hapana, mimi nataka side hii sababu naona kuna residentials.
Yes.
Kuna watu wamejipanga vizuri sana. Now hapa kwa hii ground mnauza nini?
Sasa wacha niongee kuhusu kwanza hapa na maybe hata watazamaji ndio niwaelezee hasa tuko wapi. Mahali tuko hapa from Namanga Highway ambapo tumeingia ni just 1.5 kilometers.
Yes.
Hiyo kwa miles ukitranslate itakuwa
Ni kama 0.7 mile.
0.7 miles. So from the Namanga Highway kuingia hapa ni distance kidogo, unaweza hata tembea.
Right.
Actually right now we are encouraging people to keep fit. Hapa unatembea kutoka Namanga Highway unaingia kwa project which is Happy Gardens.
Right.
Ukishaingia hapa sasa ndio unateremka hivi unakuja kwa hizi gates tulikuwa tunaongelelea. Moja inaingia court A, ingine inaingia court B.
Court B. Okay.
Na venye unaona tumesha fence. Magi ashasema hivyo, fencing imefanywa kwa the entire project.
Right.
Number 2, ukiangalia barabara saa hizi zimekamilika. Tumetengeneza barabara, they are wide enough.
Right.
Na unaona ukiwa hapa mahali hata tumesimama, kama mnaweza ona, I'm sure mnatuangalia hapa, mnaona barabara zimetengenezwa ziko shwari.
Yes.
Ukiangalia tu hapa hivi drainage nayo iko perfect.
Kabisa.
The entire project. Si hapa, ukiangalia hata kule kwingine drainage tushashughulikia. So meaning this is a place where ukishakuja hapa unyakue property yako uko sawa.
Unajua kuna mtu anasikia mkisema drainage anashindwa kwani huko ni kwa maji.
What we usually do, we take care of the storm water.
Right.
Wakati kunanyesha, we look at the ingredients venye shamba inakaa, ndio tuhakikishe maji haita flood kwa property
Right. All right. Yes.
Yeah.
za customers. So what we do, we do drainage to ensure that there is an easy flow of water.
Of water.
Yes.
And something that I would want to add on to what my colleague has said. Once you come from Kitengela, there is a university called KAU.
Exactly.
Unaingililia tu hapo KAG.
Right.
It's a walking distance. And you have asked a question, tunauza nini? Hapa tunauza most of the plots that are here ni 50 by 100, and we are selling at a cash price.
Yes.
We gave out an early bird offer, and imagine hatujabadilisha, we are still giving the same, because what happened, we realized people are taking 90% of this project, it's sold out.
Wow. Wow.
So we are selling 50 by 100 at 1.795 million Kenya shillings. And because we are kind enough, we don't want only people who have the whole amount to invest.
Yes.
We also consider those who are not able to pay as at once. So we are giving installments. You can pay a deposit of 500,000.
True.
Then we give you maximum 12 months with a minimal interest. It's good to be clear on that.
Right.
A minimal interest of 1% on the balance.
Yeah.
The 500 hiyo haitawekwa interest. Ile imebaki hiyo ndio tunaweka.
1%.
And then once you finish, there is something that we call the closing cost. The closing cost ni ile ya kulipia title itoke, kwa sababu right now every plot has its own subdivision title.
Right.
So we do a closing cost ile unalipa 8% of the value of the land to transfer from OPTIVEN to Jeremy.
Okay.
So apart from the 1.795, ukilipa closing cost, na wakati tunaanza malipo, once you come in, there is something we do called the sale agreement. The sale agreement takes care of you as a customer and us as the company to show that at least you have started owning a property with us.
Right. Okay.
We agree, we take it to the lawyer, it is signed. If you're using our lawyer, you pay 5,000.
Okay.
If you're using your lawyer, you just go, it is executed, so you are safe as we wait for the title deed, so that we can having as we have something to legal showing that Jeremy has started owning a property with us.
Okay.
So the plots here that are remaining, they are very few, 50 by 100.
Okay.
Cash price is 1.795 when you are paying cash, and you can pay in installment. And if you want to know more about this property, you can call me on 0722 355 107, and I will be able to select for you right now, because we are on the ground.
Right.
I'll take a video, I show you, I select for you, and we start moving.
Perfect.
Thank you.
Well, I think that's a good thing. Na huwa ninasema hivi because mimi niko kwa ground. I was here when it was just a bare land. Sasa nimeona the improvement, nimeona the drainage, nimeona the fencing, nimeona stima.
Yeah, true.
Last time sikuacha ile transformer, nimeiona sasa. Sikuacha maji, mlikuwa mnasema mtachibua maji, sasa maji iko. Well, na sijui ama na ninaona mko na beacons. Zinaitwa beacon ama beacons?
Beacons ziko in place.
Beacons. Beacons ziko. Sasa kuna mtu anauliza, nikiwekelea hiyo 500 nitakubalishwa kujenga ama lazima munikalishie mpaka nimalize?
Maybe kujibu hilo swali, na ni vizuri sana umeuliza. Akilipa hiyo 500,000, ukilipa kama mtazamaji ama our valued customer ulipe 500,000, hatuwezi ruhusu ujenge kwanza, kwa sababu 500,000 hiyo ni deposit.
Right.
Unakuja unaweka hiyo deposit, na kama vile my colleague ame explain, we have your payment plan up to 12 months. We are so generous, tunakupa up to 12 months.
Right.
So unaanza kulipa pole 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 with that 1% interest per month.
Right.
So within a period of 12 months, I am very very sure utakuwa umemaliza kulipa hiyo, na saa hiyo ukishamaliza, now you can get to the next step, hiyo ya kujenga.
Okay.
Na story ya kuhusu the closing cost about the transfer of the title deed from OPTIVEN to you as our customer, tunasemanga aje, you can use OPTIVEN to go to do that process. I mean, title transferiwe from OPTIVEN to your name kama wewe Jeremy.
Right. Okay.
Lakini pia kama una feel you have maybe a lawyer who can do the transfer for you, pia sisi tunasemanga pia ni sawa. Tunaweza kuruhusu hivyo na unaendelea una transfer na title bado inafika kwako.
Okay.
But for those who do like to do it through OPTIVEN, ndio tunasema ni 8% of the purchase price, that's now the closing cost, na sasa title inakuwa transferred from OPTIVEN to your name, but it takes a period of about 3 months.
Okay.
Within 3 months you should get your title if you go through the OPTIVEN way.
Okay. Wow, I think that's good.
Yes.
Now kuna mtu anajiuliza because I've come to realize many people from diaspora. Unajua kuna watu wanaishi Marekani, wanaishi Australia, Jamaica, Germany, lakini kwao nyumbani ni uko upande wa Western.
Yes. Germany, Dubai.
So anataka mahali yeye akifika Kenya hatatembea Western the same night, hataenda Mombasa the same night.
Yes. Correct.
Anataka tu kuenda mahali atatembea maybe 10 to 15 minutes. Now from here to the airport, unaweza tupatia estimate distance?
From here to the airport, it's about 20 minutes. When there is flow of traffic, it's only 20 minutes.
Right.
Yes.
And there is something that I've just remembered that it is good to clarify about the closing cost. Because somebody might come and say, tulisema ni 8% ya 1.7. It is the 8% of the value of the land at the time of the time you are
Balance.
Purchasing.
purchasing.
Okay.
Unaona saa hii property tunauza cash 1.795. If somebody comes and pay cash, you pay 8% of 1.795. The projection after 5 years, this project will be going for 3.5 million.
0.5, yes.
So if somebody comes to transfer the title after 5 years, you will pay 8% of the 3.5. It's
0.5, yeah.
Okay.
good to be clear on that.
Okay.
And that 8% involves the VAT, the stamp duty, the legal fee, and we also make sure wewe hutatembea kwa ofisi kila mahali.
Stamp duty, legal fee.
And then to add on what my colleague has said, the reason why we don't also allow people to build before they finish. Unaona wakati mtu anajenga, unaonanga ile bao imeandikwa the title number, the contractor who is doing that.
Yes.
You cannot get that from the Ministry of Land until you have your own title.
Land.
Okay.
Exactly.
So you have to have the title. The only thing we allow is fencing. Here you can do a picket fence because Optiven, we are a green company.
Right.
When we encourage people to do picket fence.
Right.
Ile unaweza panda miti, unaweza panda maua. It's good to be clear on that. Ndio mtu asikuje kusema we were not clear about that.
Okay. Okay.
Yes.
Nimeona mumepanda miti, naona sijui ama mnaweka maji kwa kila plot.
Yes, we are. Actually, we have already sunk a borehole and then we are going to do piping of the water along the main.
Yeah.
Okay.
So wewe ukinunua plot yako, you just pay 15,000 to connect water to your plot.
Yeah.
Oh.
And because we have gone digital, hatutaki mambo ya estimate, we have done digitalized meters such that whatever you consume is what you pay.
Yeah.
You pay. Okay.
Yes.
Wow.
Na kitu moja, maybe going back to the title, I think ni vizuri sana mtazamaji ujue ya kwamba the titles here are freehold.
Right.
Very, very important to know that ni yako, yako, yako,
Yani ni yako. Wow.
Until eternity.
is a very, yeah, until eternity. So ni vizuri kujua that the title deeds are Happy Gardens ni freehold.
Okay. Yes.
So ukishapata yako ujue sasa utaachia generation after generation after generation.
Right.
Na ni vizuri sana niseme kama unataka plot, tuko hapa na Maggie kwa ground, na tunasema kama unataka tukuchagulie plot because imebaki chache, 90% sold out.
Yes. Right.
You can call me Faith Esther on 0721 614 726. I go again, Faith Esther on 0721 614 726. Tutakuchagulia leo na tuhakikishe your journey of owning your property has begun.
Wow, asanteni sana. And of course namba zao ziko hapa. It's a good place. Send your person akuje aone hapa. And I'll tell you, badala ya kwenda kuinvest huko mbali utatembea sana. Just come here. This is in Nairobi, definitely. Kutoka hapa Kitengela town hakuna benki, hakuna, hakuna soko, hakuna, hakuna nini, hakuna, hakuna shule, hakuna.
Everything is mashule, public, private, zote.
Hata hapa ni university iko hapa. Hebu angalia ile bungalow sijui inaitwa Queen Esther. Nimesikia kuna sijui. Yani everything is here.
Yeah.
So just send your person akuje aone. 1.7 ukidivide by, umesema ukilipa installment inakuwa pesa ngapi?
Unalipa 500,000 and then now the balance ya 1.795 unaweza amua kama utalipa within 3 months, 6 months, 9 months ama 12 months.
Okay.
12 months is the maximum.
So cash ni 1.795.
Exactly, yes.
Installment ni ngapi?
Sasa installment unaona atalipa 500,000 the deposit.
Okay.
Sasa hiyo ingine tunaweza mhesabia akireach out kwa hizo namba, ndio kama anaweza amua kulipa na 3 months.
Okay.
So tutamwambia within 3 months utakuwa unalipa ngapi per month.
Oh. Okay.
Akiamua kama maybe anataka kulipa na 6 months tunamhesabia. Kama ni 9 months tunakuhesabia, na kama pia ni 12 months we give you an estimate, I mean we give you the figure that you're supposed to pay per month.
Right. Exactly.
And also Jeremy, hata kabla maybe umalize, nasema hapa this project is gated and controlled. Also very important. So hapa there's no way utapata hata jirani wako amejenga flat na wewe uko na bungalow ama mansionette. It is gated and controlled. So hapa it's either a bungalow or a mansionette.
Right.
There are no apartments.
Kulingana na mfuko yako.
No apartments
There are no apartments.
Okay. Hii ni mahali unajenga makao ya kuishi ama ya kukodisha.
at all, at all. Yes.
Yani I mean unajenga nyumba yako uwe unakodisha wanaitwaga watalii
Yes.
Yeah.
wanaotembea.
The Airbnb.
You can, yeah, Airbnb, exactly, yes.
Airbnb, exactly. Na mimi najua kuna marafiki, by the way, nimekuja kurealize Wakisii wana invest.
Ah, sana.
Sana.
Wananunua hii Nairobi.
Sana.
Hey, hey.
Jameni. Sasa abwakile bwailile. Kama wewe ni Mkisii jameni, hapa kuna mali safi.
Olo.
Bwakile.
Ni bwakile.
Eh, Bwakile.
Na pia take the advantage.
Yes.
Kama hukuweza kununua Karen ama Muthaiga ama Runda, jijengee Runda yako hapa
Yes.
And
Happy Gardens.
Ndio hivyo sasa.
you know The beauty thing is, unaona kuna Kenya Power Electricity.
Right.
Tunafanya hata street solar lightings in the entire project.
Imagine.
So that means electricity, power is sorted.
All the time.
Kila kitu iko sawa.
Thank you very much.
Yes.
Namba ya Faith Esther iko hapo, umesema ni?
Thank you so much. 0721 614 726.
Exactly. Namba ya Maggie inasema wa Maggie Wambugu.
0722 355 107.
Exactly. Na zote ziko hapa, just call them and of course jipatie ploti. Saa hizi tunasema vijana hatuchezi. Tunataka by the time we hit 50, 60, yani wewe utakuwa kamzee kamezeeka vizuri, kamenona vizuri na huna stress sababu ulijenga, ulijengea mamako, brother yako, na kama pia umejenga mahali just buy it for
For speculation.
Yes, for speculation.
Usijali na kizungu. Mimi nasemaga kizungu achana nayo.
Bora wamepata kenye tulisema.
Exactly. Yani nasema ununue uiwekeze kwa hiyo baadaye
Na ni ũhoro wa ma.
Yes.
utaiuza mali safi.
Yes.
Mimi naitwa Jeremy Damaris, of course, kutoka hapa Happy Gardens upande wa Kitengela, kuja hapa na hutawahi regret even a single day. Thank you.
Kabisa.
God bless you.